Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo ni Februari 7. Katika ratiba ya usomaji wa Biblia kwa mpango ni Yeremia sura ile ya 10. Ni siku ya Jumatano na somo linasema uimwage ghadhabu yako. Soma Zaburi sura ile ya 58 aya 6 hadi ya 8, Zaburi 69 aya 22 hadi 28, Zaburi 83 aya 9 hadi ya 17, Zaburi 94 aya kwanza na ya pili, na Zaburi sura ya 137 aya 7 hadi ya 9. Zaburi hizi zinawasilisha mawazo gani? Nani ni wakala wa hukumu katika zaburi hizi? Baadhi ya zaburi zinamsihi Mungu alipize kisasi kwa watu binafsi na mataifa wanaokusudia kuwadhuru na ambao tayari wamewadhuru watunga zaburi au watu wao. Zaburi hizi zinaweza kusikika kuwa zenye kufadhaisha kwa sababu ya lugha yake kali na kutofautiana kwake dhahiri na kanuni ya kibiblia ya upendo kwa maadui. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 aya 44. Hata hivyo, ghadhabu ya mtunga zaburi anapoonewa ni nzuri. Inamaanisha kwamba watunga zaburi walichukua mema na mabaya kwa uzito zaidi kuliko watu wengi. Anajali kwa kiwango cha juu sana uovu unaofanywa ulimwenguni, si kwake peke yake, bali kwa wengine pia. Hata hivyo, hakuna popote mtunga zaburi anajipendekeza kama wakala wa kisasi. Badala yake, anaacha malipizo mikononi mwa Mungu pekee. Zaburi zinaamsha laana za agano la kiungu, Kumbukumbu la Torati sura 27 ya 9 hadi ya 16, na kumsihi Mungu atende kama alivyoahidi. Zaburi ni matangazo ya kiunabii kuhusu hukumu ya Mungu inayokuja, si maombi ya mtunga zaburi pekee. Zaburi ya 137 inaakisi matangazo ya hukumu ya kiungu juu ya Babeli kama ilivyoonekana katika manabii. Uharibifu ambao wa Babeli walileta kwa mataifa mengine ungewageukia wao. Zaburi zinawasilisha maonyo ya kiungu kwamba uovu hautawaacha bila kuadhibiwa milele. Adhabu ya Mungu inapimwa kwa haki na neema. Watoto wa Mungu wanaitwa kuwaombea wale wanaowatendea vibaya na hata kuwa na tumaini la kuongoka kwao. Zaburi 83 aya 18, Yeremia 29 aya 7. Hata hivyo, tunapotafuta kupatanisha zaburi hizi na kanuni za kibiblia za upendo kwa maadui, lazima tuwe waangalifu ili tusipunguze uzoefu wa uchungu uliodhihirishwa ndani yake. Mungu anatambua mateso ya watoto wake na kuwahakikishia kwamba ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Zaburi 116 aya 15. Hukumu ya Mungu inawataka watu wa Mungu kupaza sauti zao dhidi ya uovu wote na kutafuta kuja kwa ufalme wa Mungu katika utimilifu wake. Zaburi pia zinazungumzia wale wanaoteseka, zikiwajulisha kwamba Mungu anajua mateso yao na kwamba siku moja haki itakuja. Mwandishi anauliza swali hili mwishoni. Ni nani ambaye nyakati fulani hana mawazo au ndoto juu ya kulipiza kisasi kwa wale ambao wangewafanyia au wapendwa wao makosa mabaya sana? Zaburi hizi zinawezaje kukusaidia kuweka hisia kama hizo katika mtazamo unaofaa? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati kabisa ya somo letu siku ya leo. Leo ilikuwa ni Jumatano na somo lilisema uimwage ghadhabu yako. Mungu akubariki sana na karibu.